Nikuulize swali. Umeshawahi kufika mahali ukajikuta unajifunza kila kitu upya? Yaani lugha, namna ya kuishi, namna ya kufanya kazi na hata mambo madogo madogo ambayo ulidhani unayajua. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwangu nilipofika Uingereza. Siku ile ndege ilipotua pale Leeds Bradford Airport, Uingereza, nilihisi kama ndoto yangu imeanza. Nilikuwa nimeacha kazi, nimeacha familia na marafiki, na sasa nilikuwa naishi katika nchi ambayo nilikuwa naiona kwenye television na mitandao tu. Okay, nilikuwa nimeshafika Uingereza hapo nyuma, lakini ilikuwa ni kwa kipindi kifupi. Kwa kweli nilijivunia, nilihisi kama nimefungua ukurasa mpya wa maisha yangu. Naamini watu wengi tungejisikia hivyo kwa sababu kuishi na kusoma nje ya nchi ni ndoto ya watu wengi. Ni nani asingependa kwenda majuu? Watu wakienda tu hapo Zanzibar, Kenya au South Africa wanajisikia vizuri, sembuse majuu. Lakini baada ya furaha ya siku za kwanza, ukweli ukaanza kujitokeza. Nilikuwa najua Kiingereza, lakini sikujua Kiingereza cha kuishi Uingereza. Kwa mfano, chukulia mfano tu neno dogo kama dinner au tea. Wewe ukisikia tea utajua ni chai. Lakini mtu akikwambia come for tea, unaweza ukafikiri labda anaenda kunywa chai, lakini anakukaribisha kwa ajili ya chakula cha jioni. Ukisikia dinner, come for dinner, wewe utahisi dinner ni chakula cha jioni, lakini kumbe dinner ni lunch. Kwa hiyo kuna hayo maneno maneno madogo madogo ambayo yani yanaweza yakaku embarrass. Haya, darasani lecturer anaongea, wanafunzi wanachangia na kila mtu anaonekana anaelewa. Lakini mimi nilikuwa bado najaribu kufuatilia. Wengine wanaweza kuwa wanaelewa lakini mimi bado sijaelewa. Kwa hiyo mara nyingine nilikuwa najikuta natoka darasani na kujiuliza, leo kweli nimeelewa? Nilikuwa narudi nyumbani, natafuta vitabu, naanza kusoma upya. Na hapo ndipo nilipogundua kujua lugha na kuishi kwenye lugha ni vitu viwili tofauti. Na si lugha pekee, mfumo wa elimu ulikuwa tofauti kabisa. Huku hukutakiwa kukariri. Ulitakiwa ufikiri, uhoji na utetee hoja zako. Mwanzo nilihangaika, lakini taratibu akili yangu nayo ilianza kubadilika. Lakini maisha ya UK hayakuwa darasani tu. Nilijiambia kama nimekuja huku, nataka nijichanganye kweli kweli. Nikaanza kuonja vyakula vyao, nikajifunza kupika baadhi ya hivyo vyakula. Kwa mfano, naweza kupika very typical English breakfast, naweza kupika Sunday roast, naweza kupika chili na aina nyingine ya vyakula vyao. Nikaanza kusikiliza miziki yao, nikaanza kunywa bia zao. Yaani kwa mfano nimekunywa sana Birra Moretti, nimekunywa Spice Rum, nimekunywa Stella, nimekunywa apple cider, nimekunywa vingi. Na nikaanza kutembelea sehemu ambazo wao wanapenda kwenda. Nikajenga urafiki na watu wa Uingereza na wa nchi nyingine, na kila siku nilikuwa najifunza jambo jipya. Pia ili kupata kipato cha ziada cha kuendesha maisha, nilifanya kazi mbalimbali kwenye kampuni kubwa mbalimbali. Kwa mfano, nilipanga bidhaa kwenye shelves za Tesco, Sainsbury na The Range. Hizi ni kampuni kubwa sana za supermarket Uingereza, na masupermarket yao ni makubwa kweli kweli. Yaani unaweza ukapotea humo ndani au unaweza ukafanya kazi hata miezi 6 na bado ukajikuta unapotea. Na nilikuwa napenda sana kufanya kazi supermarket kwa sababu kwenye staff room wanaweka kila kitu kizuri humo, utakuta kahawa, maziwa, makeki, yaani vitu vingi tu, matunda, vitu vya kuvutia. Kwa hiyo ukitoka huko umeshiba, hata huhitaji tena kwenda kuspend hela kwenye chakula. So, lakini pia niliendesha magari makubwa ya usafi kwenye warehouses. Can you imagine? Nikaenda, nikajifunza kabisa kuendesha hayo magari yao. Yaani nikaendesha na ninafanya usafi kwenye ma warehouse ambao ni makubwa.
Lakini niliweza na nilifurahia kujifunza hiyo skill. Lakini pia nilisaidia wapishi mashuleni. Ilikuwa ni raha kwa kweli, nilienda kwenye baadhi ya shule na nilifurahia kuona jinsi ambavyo wanaandaa vyakula vyao kwa wanafunzi. Jamani, nchi ya kwanza, I mean ulimwengu wa kwanza ni ulimwengu wa kwanza. Kwa hiyo nilijipenyeza kila mahali na kila kazi iliniwezesha kuendelea na safari yangu, na hizo kazi zilinipa ujuzi mbalimbali. Kwa mfano kupanga bidhaa kwenye shelves, mtu anaweza akafikiri hiyo ni kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya, lakini ni kazi ambayo inakujengea ujuzi ambao huwezi kupata pengine. Kwa mfano tuchukulie kule unaweza kukuta juisi moja ina variety labda 10. Tuchukulie labda juisi ya chungwa, utakuta labda juisi ya chungwa yenye sukari, juisi ya chungwa isiyo na sukari, juisi ya chungwa yenye sukari na vinani vyake, vibujubuju vyake, juisi ya chungwa ambayo ni smooth isiyo na sukari. Kwa hiyo kama haujajifunza kupay attention, utajikuta unapeleka bidhaa sehemu ambayo sio yake kwa sababu zinafanana. Kwa hiyo utajifunza vitu vingi kusema ukweli. Na kadiri siku zilivyokuwa zinapita, nilikuwa nabadilika, na sio kwa sababu nilikuwa nimeenda UK, bali kwa sababu nilikuwa nimeanza kujiamini. Nilikuwa nimejifunza kuishi mbali na nyumbani, kutatua matatizo peke yangu, kufanya kazi na watu wenye tamaduni tofauti, kusimama tena kila ninapokosea, na nilikuwa nimejenga mtandao wa watu ambao usingepatikana darasani peke yake. Baada ya pilika pilika nyingi, nikafaulu kozi yangu na siku ya graduation ikafika. Sikuamini. Nikavaa gauni la graduation, nikachukua degree yangu, nikapiga picha. Na nafikiri hiyo siku Mungu alinishushia baraka zake zote. Nakumbuka tulienda kwenye restaurant mimi na rafiki yangu mmoja mzungu kula. Tumeenda hiyo restaurant inamilikiwa na Wapakistani. Wanasifika sana kwa curry nzuri na roti. Tukaagiza roti na curry, chicken curry nzuri. So na vinywaji. Tulipomaliza kula, waiter anakuja, tukamuuliza bili yetu iko wapi? Akasema, hiyo ni zawadi yako ya graduation. Yaani kila mtu alibaki anashangaa. Mimi nilibaki nashangaa, huyo mzungu alibaki anashangaa kwa sababu it can never happen Uingereza. Eti uende tu mahali kula alafu mtu mwingine akulipie bili. Hata ndugu yako tu ya karibu hawezi kufanyia hivyo. So mimi nikasema tu kwa kweli ilikuwa ni Mungu na ni kitu ambacho sisahau mpaka wa leo. Kwa hivyo nilipiga picha nyingi sana, nikafurahi sana, lakini moyoni nilikuwa najua sitarudi Tanzania na degree pekee. Nitarudi na ujasiri, uzoefu na mtandao mkubwa wa marafiki. Na zaidi ya yote, niliamini kwamba sasa nilikuwa tayari kwa hatua inayofuata ya maisha. Nilikuwa na matumaini kwamba nikirudi Tanzania nitapata nafasi ya kutumia vyote nilivyokuwa nimejifunza. Lakini kuna jambo ambalo sikuweza kuliona. Wakati mimi nilikuwa nabadilika na Tanzania nayo ilikuwa inabadilika. Na ukweli huo ulinisubiri niliposhuka uwanja wa ndege hapa Tanzania. Kwenye sehemu ya tatu ya simulizi hii nitawaambia kwa nini nilianza kujiuliza swali ambalo sikuwahi kulifikiria. Je, utafanya nini ukifanya kila kitu sahihi halafu maisha yakakataa kwenda kama ulivyopanga? Kabla sijamaliza, nataka uniambie jambo moja. Ni uzoefu gani uliokubadilisha wewe kama mtu? Si lazima uwe umeenda nje ya nchi. Inaweza kuwa kazi, biashara, ndoa au hata changamoto fulani ya maisha. Kwa sababu naamini hatubadilishwi na mahali tunapoenda, tunabadilishwa na yale tunayoyapitia huko. Asante kwa kunisikiliza, tuonane kwenye video inayofuata. Kwa heri.